Mtazamaji wa Manara TV, leo ni Alhamisi ya Januari 15, 2026. Ni kualike ama nikukaribishe kwenye show za interview mbalimbali kuhusiana na michezo. Jina langu ni mwamuzi wa mchezo Umu Sports Lady, unaweza kuniita hivyo pia. Nyuma ya kamera amesimama Amos, na leo nimepata nafasi ya kukutana na afisa habari wa kikosi cha TRA United ambacho kinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Lengo hasa ni kwenda kuzungumza naye mengi. Tunafahamu pia tupo kwenye dirisha dogo la usajili, wapi ambapo wanakwenda kuimarisha vizuri kikosi chao kuhakikisha wanakwenda kufikia malengo ya msimu huu wa 2025 2026 baada ya kushuka dimbani katika mechi 7 za kiushindani kweli kweli. Tunafahamu wote kwamba ligi kuu soka Tanzania bara inakwenda kurejea rasmi kesho Januari 16. Mengi ama machache utasikia kutoka kwa bibie CRISTINA MWAGALA ambaye ni afisa habari wa kikosi cha TRA United. Habari ya kwako?
Salama, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kufika Manara TV.
Karibu sana.
Nini inaitwa ofisini kabisa.
HQ.
HQ. Mara nyingi tunafanya interview, tukutana kwenye media days za TRA, tukutana kwenye mechi. Lakini leo nimefurahi kuona nimefika Manara TV HQ. Na niwapongeze kusema ukweli. Ofisi ni nzuri, ni kubwa, ina nafasi. Kiyoyozi kizuri, fika uje mpaka naanza kusikia na usingizi.
Na umekuwa afisa habari wa kwanza kufika Manara TV HQ.
we Sema kia Mungu.
Wallahi inakuwa pia.
Basi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuona kabisa kwamba 26 mwaka 2026 basi nimeuanza vyema nikiwa kama ndo afisa habari wa kwanza kufika Manara TV HQ. Na kila sababu ya kusema nashukuru sana kwa support.
Karibu sana. Muda mrefu umepita, ligi kuu soka Tanzania bara ilisimama kulingana na ratiba mbalimbali. Timu ya taifa ilikuwa inashiriki michuano ya AFCON, lakini michuano ya Mapinduzi pia, lakini kesho tarehe 16 ligi inakwenda kurejea. Lakini kwa upande wa TRA ratiba inaeleza pale ni mpaka tarehe 25, 23 ndio mtakuwa na kibarua kingine dhidi ya KMC Football Club. Nataka tuzungumzie kuhusiana na TRA, kile ambacho kinaendelea kwa sasa, tukiwa pia tupo kwenye dirisha la usajili, wapi ambapo tayari mmeshaongeza nguvu?
Kimsingi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa afya njema katika timu yetu mpaka ambapo tunazungumza. Wote tuko salama tukiwa wazima wa afya kabisa na tuna nguvu. Mpaka natoka Tabata na kuja hapa Kinondoni kuzungumza na Manara TV kuhusiana na mambo mbalimbali ya timu yetu ya TRA. Ni hatua ndefu kutoka Tabata mpaka hapa, pana
distance.
Naelewa. Kwa hiyo kufika salama na kuwa hapa pia ni sehemu mojawapo ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kubwa zaidi ambacho kinaendelea kwenye timu yetu kwa sasa hivi, tunaendelea na maandalizi sasa ya kuanza kwa maandalizi ya kurejea kwa ligi kuu NBC soka Tanzania bara. Na tunafahamu ligi inarudi kesho, Mwenyezi Mungu akituamsha salama. Na kwamba sisi kama TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya walipa kodi, tutakuwa na mechi tarehe 23. Na katika mwezi huu wa kwanza tuna jumla ya michezo mitatu. Tunacheza mechi mbili nyumbani kwa maana ya KMC tarehe 23, lakini pia na Namungo tunacheza nao tarehe 27, alafu tarehe 30 tutakuwa 31 tutakuwa na mechi dhidi ya Coastal Union ambayo sasa tunakwenda Tanga. Kwa hiyo kwa muda huu mara ya mwisho TRA tulicheza mechi dhidi ya Singida na tukapata ushindi wa magoli 3-1 katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo kuanzia pale timu tulikuwa kwenye mapumziko, baadaye tukarejea, tukaenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar, na ilitupa nafasi ya kufanya vitu vingi zaidi. Vitu vingi kwa maana kucheza mechi za kirafiki wakati tulikuwa tunajiandaa, lakini pia tukacheza mechi zetu mbili KVZ na nyingine dhidi ya Young Africans, na kwa bahati mbaya tukawa tumetolewa katika hatua ile, lakini kwetu sisi ikawa imetupa exposure kubwa kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza tunashiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Pamoja na kwamba tulitoka, lakini kuna kitu kikubwa ambacho tulikuwa tumejifunza, lakini pia kuna kitu kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tumekitengeneza kwa muda wote ambao tulikuwepo Zanzibar. Sasa kwa sasa hivi timu tayari imesharejea Dar es Salaam hapa na imerejea kwa kuanza mazoezi katika programu ya ufukweni, lakini pia na programu ya uwanjani. Na kocha Etienne amehitaji mechi mbili za kirafiki ambazo tutacheza leo pale uwanja wa Gymkhana, lakini pia na timu moja inaitwa Al Hilal.
Na nani? Al Hilal.
So wale Al Ahly wale wa kule Al Hilal.
Al Hilal ile ya Sudani ya?
Ya wale ndio ambao tunacheza nao siku ya leo. Na baada ya hapo kesho tutacheza mechi na JKT Tanzania. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo kocha amezihitaji ili kujiimarisha na kuangalia, kwa sababu tuna mechi tarehe 23, mechi ya ligi. Kwa hiyo lazima tupate mechi nyingine za competition. Umeelewa? Kwa maana ukizungumza JKT ni timu ambayo ni nzuri, ipo katika kiwango bora. Kwa hiyo ni kipimo tosha kwetu sisi kucheza nao mechi ya kirafiki. Na ukiangalia na Al Hilal ambayo tunakwenda kucheza nayo, na yenyewe pia ni timu kubwa. Kwa hiyo inakuwa inatoa taswira halisi. Sasa tunakuelekea, tunaelekea wapi sasa, na kile kitu ambacho tumekifanya kwa muda ambao tuko Zanzibar na Zanzibar kuja hapa kufanya mazoezi, lakini na determination ya kuangalia tunakwenda sasa katika mechi za tarehe 23, mechi ya ligi, kwenda kuanza kutafuta point. Na ukumbuke kwenye ligi sisi tumecheza mechi 7 na tukaenda kwenye mapumziko kupisha AFCON tukiwa na pointi 9. Katika hizo mechi bado sio nzuri.
Haziridhishi bado.
Na ukiangalia katika hizo mechi 7 tumeshinda mechi 2, tumepoteza mechi 2 na tukasare mechi 3. Kwenye Kombe la Mapinduzi tulikocheza tulisare mechi 1, tukapoteza mechi 1. Kwenye mechi za kirafiki ambazo tulicheza tulishinda mechi zote. Kwa hiyo bado ile haijamridhisha kocha Etienne kuona kwamba tunaweza tukaridhika sasa tukakaa tunasema tunasubiria ligi irejee. Hapana. Na badala yake tunaendelea sasa kujijenga zaidi ili basi tutakapokwenda kukutana na KMC tukaanzie pale tulipoishia mechi dhidi ya Singida.
Mwagala, wakati mnazungumza kwenda kukutana na KMC, bila shaka shabiki wa TRA anatamani siku hiyo ikifika aone sura mpya ndani ya kikosi cha TRA. Tupo kwenye dirisha dogo, mbona kama unakwepa kwepa, hatuoni zile mbwembwe, fulani kaingia, fulani katoka. Tuweke wazi kuhusiana na sajili.
Mimi mbona nilishawaambia kuhusiana na mustakabali mzima wa usajili. Sisi usajili wetu sio usajili wa mbwembwe, sio usajili wa kupasua nazi. Sawa eh? Umeelewa? Sio usajili wa kupasua nazi. Unajua kuna timu nyingine zinafanya usajili wa kupasua nazi, alafu umeshika nazi hivi unapasua sasa, umeweka besi, umeweka kile kibakuli chako hapa. Si ndio eh? Mimi lengo langu nataka yale maji ya nazi niyanywe.
Okay.
Sawa eh? Alafu napasua nazi pa, ile bakuli inafunika pa, maji yanamwagika chini.
Unamsema nani hapo?
Sasa huo ndo usajili wa kuvunja nazi. Sasa sisi usajili wa namna hiyo sisi TRA hatutaki.
Mmevuka huko.
Sisi tushavuka. Sisi tunataka usajili ambao unakwenda kutupa matokeo.
Wangapi wameshaingia?
Kuna idadi ambayo tayari ni official ambayo naruhusiwa kuizungumzia, ni usajili mmoja tu wa Dennis Nkane ambaye tumemchukua kwa mkopo.
Mmoja tu peke yake.
Huo ndo usajili pekee ambao naruhusiwa kuzungumza. Lakini sajili ambazo zipo kwa sasa hivi bado sitaki kufanya nini?
Kuzizungumza.
Kuzizungumzia mpaka pale tutakapokuwa tumeshakamilisha.
Hazipo rasmi kwa sasa.
Inawezekana ziko rasmi, lakini sio rasmi kwenda kwenye public.
Okay.
Unanielewa sijui? Yaani kwa sababu kama tumewasajili ni wa kwetu. Lakini sasa kwenda kwenye public kusema kwamba tumefanya 1 2 3, hiyo ndio bado. Hiyo usajili huo mimi bado sijaruhusiwa kuzungumzia.
Unanitisha.
Lakini sajili pekee ambayo nimeruhusiwa kuizungumzia na management yangu ni usajili wa Dennis Nkane. Lakini pia wachezaji wale ambao walimaliza mikataba katika timu yetu ya TRA na wale ambao tulihitaji kuendelea nao tumeongeza mikataba.
Okay.
Wale ambao hatukuhitaji kuendelea nao basi tuliachana nao, akiwemo Deogratias Kulwa ambaye yule alikuwa ni mchezaji wa mkopo, tulimtoa kutoka KMC kuja TRA kwa mkopo, na kwa hiyo mkopo wake ulivyomalizika kwetu, kwa sababu hatukuwa na nia ya kuendelea naye, Kwa hiyo hatukuhitaji tuanzishe mazungumzo mapya, na badala yake tukampa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Lakini sasa katika sajili zile ambazo tumezifanya mpaka sasa hivi tunazisubiria muda. Unajua hata usajili wa Nkane pia tulikuwa hatutaki kuutambulisha. Tulikuwa tunataka tusubiria kwa sababu Tulikuwa tunataka kwa sababu unajua kuna namna ambayo sisi tumejiandaa kutambulisha wachezaji wetu.
wamuone uwanjani. Okay.
Tumeandaa maeneo, tumeandaa gorofa lile BOT pale.
Mwagala.
Sawa, kuna mchezaji tushaandaa wa kutambulishwa pale kwenye
Kwenye gorofa.
gorofa pale la BOT. Alafu kuna mwingine tumejiandaa kumtambulisha huyo mchezaji kwenye lile magorofa pacha pale. Unaelewa, yale magorofa pacha pale Posta.
Tayari.
Alafu wengine tumejiandaa kwenda kumtambulisha ndani ya boti. Sawa, baharini, kwa sababu unajua TRA kumtambulisha mchezaji kwenye boti sio lazima anatoka Zanzibar.
Anatoka Zanzibar. Mmeamua.
Ehe, kwani tukitambulisha mchezaji kutoka BOT, yeye kajenga gorofa lile? Si hajajenga. Lakini tumeona thamani aliyokuwa nayo ni lazima tukamtambulishe pale kwenye ile gorofa la BOT.
Ni wanatoka hapa kwenye timu nyingine au kutoka nje?
Sasa sijui ukishaenda pale siku naambia natambulisha, naambia tukutane BOT pale juu. Mimi mwenyewe mtanikuta nimekaa kule juu. Kule juu na mchezaji wangu kule juu tunatambulisha.
Juu kabisa. Okay.
Alafu mwingine tumepanga kutambulisha, nimeshakwambia kwenye bahari. Alafu tumejipanga pia kutambulisha pale Magogoni. Magogoni pale Magogoni.
Natambulisha.
Pale Magogoni kwenye Tausi pale.
Tari TRA.
Wafanyie tukatambulisha. Alafu mwingine tunataka tuende tukamtambulishe kwenye lile sanamu la pale Posta, askari ule sanamu pale Posta.
Ndio mtakwenda kutambulisha.
Tukatambulishe pale. Alafu mchezaji mwingine tutamtambulishia kwenye makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Posta.
TRA. Atakuwa mwisho sasa huyo.
Huyo tunamtambulisha pale kwenye ofisi za mamlaka.
Okay.
Bwana huyu hapa.
Mambo mazuri TRA.
Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo ndio maana unaona hatuna wasiwasi. Ndio maana nimesema sisi hatujafanya usajili wa kupasua nazi. Tumefanya usajili wa wachezaji wa kwenda kucheza mpira na kutupa matokeo. Kwa sababu ukimsajili mchezaji wa kupasua nazi, mimi nataka kunywa maji ya nazi, najua maji ya nazi ni mazuri, yana vitamini mwilini, yanaondoa nini, alafu napasua bakuli langu limekaa vibaya, paka maji yamemwagika. Siwezi kwenda kuyazoa kuyarudisha kwenye bakuli ili nianywe. Ina maana pale ndio nishamaliza. Kwa sasa ndio maana nikwambia hatutaki sajili za pasua nazi. Tunataka usajili ambao kila mtu, unajua hata ukifuatilia kwenye peji yetu, kila mtu anatamani kuona TRA tunasajili wachezaji wenye viwango. Unaelewa? Yaani kama tumekwenda kuvunja mkataba labda na timu kama Mamelodi, Kaizer Chiefs, unaelewa sijui, unaenda kuvunja Pyramids, unaenda kuvunja mkataba kule, unamleta hapa anakwenda kucheza TRA.
Pyramids.
Na ukumbuke hakuna mchezaji katika ukanda huu wa Afrika, mchezaji ukanda huu wa Afrika ambaye hatamani kuitumikia TRA.
Usiniambie.
Kila mchezaji anatamani kuitumikia TRA kwa sababu ana uhakika. Kisha nielewe?
Kila kitu kinapatikana.
Ana uhakika, yani ana uhakika atakula vizuri, atalipwa mshahara kwa wakati, atalala pazuri, atasafiri kwa usafiri mzuri. Si unanielewa? Yani anasafiri, atakaa kwenye kambi nzuri. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza TRA. Na ndio maana sasa hivi hata sisi pia inatuipia ugumu kufanya selection sasa. Kwa sababu kila mchezaji anakuambia anataka kucheza TRA.
Anaitaka TRA.
Na ukiangalia mchezaji anakuambia anataka kucheza TRA, sio mchezaji wa pasua nazi. Ni mchezaji mkubwa, mzuri. Sasa unashangaa unajua position moja, mathalan ile kiungo ya katikati pale, kunakuta kuna wachezaji wazuri wako watatu. Afu wote wazuri. Unajua inakupa headache sasa, hapa ni msajili huyu, ni mwache huyu au nichukue wote? Kwa sababu unakuta kibunda kinaruhusu, unachukua wote. Twendeni mkagombanie namba pale. Si unanielewa? Kwa hiyo sisi hatupigi makelele sana. Na sisi hatusajili mchezaji acheze mwezi mmoja wa pili tumtoe kumpeleka kwa mkopo.
Maana kuna timu nyingine zinasajili wachezaji kwa sifa.
Kwa mihemko,
Zinatajia mchezaji kwa mihemko, fulani aje, fulani aje. Alafu akifika pale mchezaji pasua nazi. Baada ya hapo mwezi mmoja miezi miwili katoka kwa mkopo. Sasa sisi hatutaki kusajili wachezaji wa namna hiyo. Wachezaji wote ambao watasajiliwa na TRA watacheza
kwa muda mrefu.
kwa muda, yaani pale watacheza. Sisi biashara ya kutaka hiki na hiki na hiki sisi hatutaki. Sisi tunasajili wachezaji kwa mipango. Hatusajili wachezaji kwa mihemko. Unaelewa? Hiyo ndo tofauti ya timu ya TRA na timu nyingine. Sawa eh?
Mwagala, TRA imebadilika jina tu, lakini wachezaji nafikiri
Kwa lugha nyepesi tunazungumza mvinyo ni ule ule ila chupa ndo tofauti.
ndio tofauti. Msimu uliopita tulizungumza na malengo yalikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa msimu huu, kwa mechi 7 ambazo mmecheza, alama ambazo mmekusanya alama 9 mpaka sasa hivi, hampo pia kwenye nafasi nzuri. Malengo ni yapi? Kwa maana wachezaji asilimia kubwa ni wale wale na mnaongeza nguvu nyingine.
Ubingwa. Sisi malengo yetu, mimi si malengo ya msimu 2025 26.
2025 26.
Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Unadhani tumegaili? Sasa tuna sababu gani ya kugaili kuchukua ubingwa?
Ushindani unauonaje?
Kwanza ligi ni ngumu na ushindani ni mkubwa. Lakini ushindani uliokuwepo ni mkubwa, ligi ni ngumu, haitutoi sisi kwenye reli ya kutokuwania ubingwa. Yaani sisi hatuchezi ligi ili tusishuke daraja au tuna avoid tusicheze playoff.
Mpo ndani ya malengo mpaka sasa.
Sisi tupo kwenye ligi, rafiki yangu, kuchukua ubingwa.
Kwa mechi 23 mnaamini kabisa kwamba mnakwenda kutoa ubingwa wa ligi ambazo zimesalia.
Tunachukua. Mechi 23 ni nyingi ukijipanga vizuri, lakini ni chache kama haujazitumia vizuri. Lakini kwa sababu tunajipanga vizuri, hizo mechi 23 za kwenda kutupa ubingwa. Sisi nikwambie, sikiza nikwambie kitu. Sisi bwana TRA hatuko kinyonge. Kwa sababu hakuna kitu ambacho sisi hatuna. Hakuna kitu ambacho sisi hatuna. Sisi kila kitu tunacho. Si unaelewa? Na Watanzania watatuhoji.
Top 4 imejidhatiti Mwagala, pale kuna Simba, Yanga, Azam, Singida.
Hakuna mwenye namba, hakuna mwenye namba. Hakuna mwenye garantia namba kwamba eti fulani lazima, eti namba 1 lazima fulani, namba 2 lazima fulani, namba 3 lazima fulani. Nani kakwambia? Hakuna mpira wa namna hiyo. Umeelewa? Yaani mpira wa namna hiyo sisi hakuna. Ile namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 lazima mmoja tumtoe. Haijalishi ana mapembe kiasi gani, lakini lazima tumtoe. Si unanielewa? Si unanielewa vizuri lakini?
Na kuelewa kwa uzuri.
Unanielewa Manara TV kweli we?
Na kuelewa kwa uzuri.
Unaelewa kweli Manara TV? Unaelewa? Yaani sisi hatuangalii mkongwe, hatuangalii bingwa mtetezi, hatuangalii nafasi sijui ya ngapi, hatuangalii sijui nini.
Bingwa mtetezi, nafasi ya pili
Wacheni TRA na yenyewe iende kashiriki michuano ya kimataifa.
ndio lengo. Na uwezo mnao.
Tunao. Yaani hebu tuambie sisi kuna kitu gani ambacho sisi tunashindwa?
Mipango.
Yaani kuna kitu gani sisi ambacho tunashindwa? Yaani kwa jicho lako, kwa jicho tunasema sisi wa Kristo tunazungumza kwa jicho la nyama.
Huenda mkawa na kila kitu.
Unaelewa?
Huenda mkawa na kila kitu ila kufikia malengo.
Wacha kwa jicho la kuangalia tu hivi, kwa jicho la nyama. TRA tunashindwa na nini? Hakuna kitu ambacho tunafanya nini? Kinatushinda. Sawa? Na malengo tumeshaweka, mikakati tumeshaweka, mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba timu yetu inasonga mbele tayari tumeshaweka. Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kufanya utekelezaji. Unaelewa? Kwa hiyo sio mtu akasema oh, TRA kacheza mechi zake 9, I mean kacheza mechi 7 na pointi 9, sijui amekwenda, oh hawezi TRA sijui chupa, I mean mvinyo ni ule ule. Chupa ndiyo tofauti.
Mmebakisha mechi 8 kufikia mechi 15 za raundi ya kwanza, yes, duru ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara.
Za kumaliza duru ya kwanza.
Unaamini kwa hizi mechi na sajili ambazo unazizungumza zitawavusha kutoka mlipo ili kufikia sasa yale malengo ya kuwa mabingwa?
Yeah, inatuvusha. Yaani inatuvusha tena inatuvusha vizuri. Wewe nisikize nikwambie. Hivi unawajua wachezaji wa TRA?
Nawaelewa.
Vijana wanajituma wale. Wachezaji wetu wanajituma, wana nidhamu ya kutafuta matokeo. Wanapambana wale vijana. Nyie msichukulia poa tu pale mkasema sijui labda si kuna nini, hakuna. Unanielewa? Yaani tunaanza Monome, Bui, Nasiri Kombo, Chobwedo, Nkane, tunakuja nani, tunakuja nani Yasini, tunakuja Omari, yani wachezaji wote ambao wanavaa badge t-shirt ya TRA kama hii hapa, logo TRA United Sports Club, kodi yetu, maendeleo yetu. Wale vijana mimi kusema ukweli nawapigiaga saluti kwa sababu ni wachezaji ambao wana maono na wana mipango. Mimi ujue sichezi. Unanielewa? Yeah. Mimi sichezi. Lakini nakwenda kwenye mazoezi. Unaelewa sijui? Naenda kwenye mazoezi. Unaona kabisa kwamba namna ambavyo wachezaji wanapanga, namna wachezaji wanaitaka mechi, namna ambavyo wachezaji kuna kitu kikubwa ambacho kipo ndani yao wanakitafuta kwenye hii timu. Na sisi ndugu yangu, ukishinda bonus yani mechi tukiwa tuna mechi aidha nyumbani au ugenini, mwasibu wetu anabeba na bonus zake kaja nazo Uwanjani.
uwanjani.
Mkishinda vyumbani pale wakati mnashangilia mzigo Kila mtu, hakuna sijui subiri kesho, subiri ni haipo.
kila mtu afe na chake.
Unaelewa? Sasa kwa nini vijana wasijitume? Kwa nini vijana wasijitume?
Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City ni timu ambazo zimerejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mbeya City tumeona kwenye mechi dhidi ya Wananchi, yes, walishuka wamerejea. Mechi yake ya kwanza dhidi ya Young Africa amepeleka ushindani wa hali ya juu licha ya kwamba mechi zilizofuata hakuwa na matokeo mazuri. Unazizungumzia vipi hizi timu ambazo zimerejea kulingana na kile ambacho wamekionyesha kwa mechi walizocheza?
Kwa maana ya mechi za msimu huu wa 2025-26. Oh, wana squad nzuri. Unajua mimi nimeshawahi kucheza playoff. Tena mara hizi? Nimecheza playoff nikiwa na KMC, nimecheza playoff nikiwa na Tabora. Ila sikuwahi kushuka. Sawa eh? Sikuwahi kushuka. Ila playoff nimecheza. Na nawaelewa sana timu ambazo huwa zinapambana zisicheze playoff. Naelewa sana timu ambazo huwa zinapambana zisishuke daraja. Kwa sababu ukishuka daraja kwenda kuipandisha timu ni kazi. Sio kazi rahisi. Ni kazi haswa. Kwa hiyo ambacho naweza nikazungumza ni kwamba Mbeya City na Mtibwa ni timu ambazo zimejipambanua kucheza championship na mwisho wa siku zimerudi ligi kuu. Kwa hiyo naamini kuna vitu ambavyo wamejifunza na ndio maana hata ukiwatazama kwenye ligi pia wameanza vizuri.
Mkifahamika kama Tabora, mlifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Wananchi Young Africans, mabingwa watetezi. Baadhi ya mashabiki hata kwenye comment wanasema kwamba ule ushindi umewalevya kiasi cha kuamini kwamba mnawamudu Yanga.
Yaani kutulevya kivipi sasa hapa?
Si mliwafunga 3-1? Mnaamini kwamba kila ambapo mtakutana nao mtawafunga.
Sisi hatutaki kuishi na hiyo. Kwa sababu tayari tushawafunga. Umeshanielewa? Yaani wale tayari tulishawafunga, ila wao ndio wanatafuta kutufunga. Ila kila wanapotafuta kutufunga hawatupati. Umeelewa? Yaani kila sisi tulishawafunga.
Lakini duru la pili si waliwafunga?
Yaani ndio maana nasema hivi. Sisi tulishawafunga. Wao kila wanapotafuta kutufunga hawatupati. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sisi kwa sababu tayari tulishawafunga, tutaendelea tena kuwafunga.
Na ni kweli kwamba sasa hivi mnataka pia kumfunga Simba? Mtimize ile ahadi ya kuwafunga vigogo.
Sisi ukiangalia katika timu za Dar es Salaam, timu ambayo tujafanikiwa kupata ushindi ni Simba Sports. Timu za Dar es Salaam zote, yani tunasema wanaume wa Dar. Sawa eh? Sio wanaume wa mkoani, wanaume wa Dar, yani wale wanaume wa Dar wote ambao wapo tuliofanikiwa, ambao hatujawahi kumfunga mwanaume wa Dar ni Simba Sports.
Kinawaumiza?
Yeah, tena haswa mimi.
Kinakuumiza sana.
Ah, sana. Yaani natamani na wale pia siku moja na waingie kwenye 18 zangu.
Ukizungumza na wachezaji unawaambia nini kuhusiana na hili la kuwafunga Simba?
Wao wenyewe pia wanataka. Ni kwamba wachezaji wetu kila mmoja anataka mechi. Naelewa eh? Kila mtu anataka mechi na wachezaji wetu hawabagui mechi. Yaani wao hawapo tu kwamba tunataka tung'ang'ane tumfunge Simba.
Na ile mechi ambayo iliahirishwa pale Tabora ile ambayo itakayochezwa ile siku ilikuwa tarehe 20 na ngapi? Ilikuwa tarehe 29 ile. Si ndiye?
Sina kumbukumbu nzuri.
Ile ilikuwa tarehe iliahirishwa, ilikuwa ni tarehe 29, si 28.
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe kipindi tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi.
Ndio kulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, yes.
Yes. Ilikuwa tarehe 29 kama.
Ile mechi ile siku Simba alikuwa anapigwa.
Kwa hiyo kule kuahirishwa kwake ndio nafuu yake.
Yaani ile kuahirisha kwake kile nakwambia, na yani niliwaona wale wachezaji wapo kwenye gari wanapiga njia alama ya msalaba hivi.
Wachezaji wa Simba wanashukuru.
Wanashukuru. Leo hapa tulikuwa tunajikuta jambo.
Ah, Mwagala.
Nakwambia kabisa.
Ulimuona nani?
Si mimi si tulikuwa wote uwanjani pale. Sawa. Yani walipiga njia alama ya msalaba. Asante. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapeleka zahama.
Walikuwa wanaoga magoli.
Zahama, alafu ikapangiwa tarehe tena ikabadilishwa. Wakasingizia wana mechi za kimataifa. Kwa hiyo ile mechi hata wa postpone vipi, msimu huu lazima tuwafunge. Hata ikitolewa tarehe 25, ikapelekwa 28, ikapelekwa 30, ikapelekwa 40, ikapelekwa 50, ikapelekwa 60, lakini mwisho wa siku ukiona tu mwamuzi kapuliza kipenga pepe hapa, lazima tufunge.
Mpaka sasa kwenye
Ile naandika mimi ile kwenye dari nimeandika ile mechi. Mimi lazima lazima.
lazima tuwafunge Simba.
Msimu 25 26. Kwa sababu katika wanaume wa Yanga tumemfunga, Azam tumemfunga, KMC tumemfunga, JKT tumemfunga. Yaani kwa nini huyu?
Kwa nini Simba?
Yaani kwa nini huyu hatujamfunga? Kwa hiyo na sisi lazima tutekeleze.
Mwagala, umekuwa na mahusiano mazuri na msemaji wa Simba Ahmed Ally pamoja na Hussein Masanza wa Singida Black Stars. Ni wasemaji ambao uko nao vizuri. Pengine kuna chochote unachojifunza kutoka kwao?
Mimi sijawahi kuwa na tofauti na msemaji yeyote. Sijawahi. Na wasemaji wote kwangu. Hatukai nyumba moja. Kila mtu yupo kwake. Na wakiangalia katika wasemaji wa vilabu vyote 16, mwanamke peke yangu. Sawa eh? Dada wa taifa peke yangu. Umeshanielewa? Kwa hiyo sijawahi kuwa na shida na mtu. Kwa sababu mimi ambacho huwa najali kazi yangu. Kwa sababu kuwa na mtu, kutokuwa na mtu, kwangu mimi sijawahi kuweka kitu kwamba huyu na huyu ni hivi na huyu na huyu ni hivi. Hapana. Mimi ambacho ninajali ni kazi na ushirikiano, kwa sababu ushirikiano tunazungumzia ni pale mathalan mnacheza TRA na Simba ama Simba na TRA. Unapata ushirikiano kutoka kwa afisa habari mwenzako. Unacheza Singida na nini, Singida na TRA au TRA na Singida. Sisi tulitengenezaga mpaka ile ambao mpaka leo akiona Singida na TRA wanacheza sema umeshindwa kumuoa, umeshindwa kufanya nini? Yaani imekuwa kama kautambulisho fulani hivi pale inapokutana Singida na TRA. Yaani kwamba pale mtu anawaza Singida akimfunga TRA ina maana Masanza anaondoka na mke. Ushanielewa eh? Au TRA ikimfunga Singida basi Tina atamvalisha kijora na wigi Masanza. Unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo yani katika mechi zote, mechi ambayo imekuwa na tukio ambalo halitakaa likafutika mpaka dunia inaisha ni tukio la Singida na TRA. Yaani hata hakuna mtu ambaye anaweza akaja akabato ile event ambayo tutengeneza na Masanza. Kwa sasa hivi mtu TRA na Singida wanacheza, tutaona X, tutaona sijui nini. Yaani watu wameshachukulia kile. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akafuta. Kwa hiyo mimi huwa na enjoy kufanya kazi na napokutana na wasemaji, lakini mshikaji wangu mkubwa zaidi
Ni nani?
nini?
Ni nani mshikaji wako zaidi?
Mshikaji wangu zaidi yani kwamba bwana yeye na hiki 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 hiki. Wapo wengi.
Wapo wengi. Ukiletewa Pacome hapa na Simon Msuva.
Ngoja kwanza. Kwani wewe unatafuta nini kwangu?
Tunazungumza Pacome na Simon Msuva.
Aya, unikiletewa?
Wewe unaondoka na nani?
Sasa mbona hapo hamna mchezaji wa TRA hata mmoja hapa?
Si ni wachezaji wa timu nyingine?
Hey, sasa mimi natakiwa niambie wachezaji wangu.
No, hawa ni wachezaji ambao wanacheza ligi kuu na iko siku mtakutana nao. Wameletwa hapa sasa hivi. Wewe unaondoka na nani?
Yaani akiletwa Pacome, akiletwa Msuva. Mimi naondoka na Msuva.
Kwa nini Msuva?
Ni mchezaji mzuri. Yeah, mchezaji mzuri.
Anakuvutia?
Yeah, mchezaji mzuri sana. Mimi tangia naanza mpira, yaani naanza kushabikia mpira, sio kufanya kazi kwenye mpira. Mimi nimeweza kushabikia mpira muda mrefu sana. Nasikia jina la Msuva. Msuva. Sawa, kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi ukiniuliza kama Christina Mwagala nakwambia ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na tangia nimeanza kufuatilia mpira sijui nikiwa na miaka mingapi mpaka sasa hivi, sijawahi kuona kiwango chake kimeshuka. Yaani ana discipline sana na kiwango chake. Kwa hiyo sijawahi kuona kiwango chake kwamba eti kimeshuka, yani na hivi sijawahi kuona. Kwa hiyo mimi siku zote huwa namuona ni mchezaji ambaye bado yupo ana pick kwenye form.
Kwa ujumla sasa zungumza na mashabiki wa TRA kuelekea urejeo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sisi ninachopenda kuambia kwamba Januari hii TRA tunakwenda kuanza ligi. Na tunakwenda kuanza ligi kwa kishindo. Nataka watu wachoke kushangilia ushindi wa TRA. Yaani nataka mtu akitoka nyumbani anakwenda uwanjani kuisupport TRA. Yaani mpaka aseme, TRA na nyinyi bwana mnapenda sifa bwana, kila siku mnashinda nyinyi tu. Nataka kuja kusikia lugha za namna hiyo.
Na inawezekana.
Na inawezekana, na ni kitu ambacho kusema ukweli tunajivunia uwepo wa kocha wetu Etienne Ndayiragije. Etienne bwana ni kocha. Si unanielewa? Ni kocha.
Na naamini atawafikisha nchi ya ahadi.
Na atatufikisha katika nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Mbona tushaanza kutoboa sisi.
Sio baada ya muda tumuoni.
Etienne ni kocha mkubwa sana. Ni kocha mzuri, ana uwezo, anajua namna gani nizungumze na wachezaji wangu ili niende nikafanye kazi. Ana ile IQ ya kujua kabisa kwamba mchezaji huyu leo nikimtumia nitafanya 1 2 3. Mchezaji huyu nikifanya hivi nitafanya 2 3. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana. Na wale ambao siku zote wanaeneza maneno yao ya propaganda hawawezi kututoa kwenye reli. Yaani huwezi kujijenga zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tuendelee kuisupport TRA United Sports Club, lakini pia tuendelee kulipa kodi. Ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Kodi yetu, maendeleo yetu.
Nikushukuru.
TRA kwa pamoja tunajenga taifa letu.
Nikushukuru na karibu sana Manara TV.
Asante.
Huyo ni Christina Mwagala, msemaji ama afisa habari wa kikosi cha TRA United. Hii leo tukizungumza naye kupitia Manara TV HQ kufahamu namna ambavyo wamejipanga kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tarehe 23 watakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC FC. Kumbuka huu utakuwa ni mchezo wa 8 kati ya michezo 30 ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa 2025 2026. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike. Umu_sports lady, unanipata hivyo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, lakini hii ni Manara TV. Endelea kubaki na sisi siku zote.